Hii ni Wasafi Media kutoka Iringa na mimi ni Sharom Rabati. Wananchi wa kijiji cha Ugwachanya mkoani Iringa wamefikia hatua ya kumwondoa madarakani mwenyekiti wa kijiji hiki kwa madai ya kufanya ubadhilifu wa fedha za michango ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Wakati huo waje wapewe uhuru wananchi wa Ugwachanya waunde tume ya ndani ikimchunguza mwenyekiti kile alichofanya mpaka sasa hivi hapa pamedumaa.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wa kijiji hiki, wananchi hawa wanasema kijiji cha Ugwachanya kimekuwa na michango mingi, lakini maendeleo ndani ya kijiji hicho hayapo.
Tumekuwa na michango mingi katika kijiji chetu cha Ugwachanya, lakini cha ajabu ni kwamba maendeleo kwenye kijiji hakuna. Zaidi tumekuwa tukishurutishwa kwenda kufanya maendeleo kwenye vijiji jirani, kitu ambacho sisi kama wananchi tumekuwa ni ngumu sana kukubali. Kila siku tuwe watumwa wa vijiji vingine na kijiji chetu kiwe nyuma.
Sanjari na tuhuma za michango ya fedha, wananchi hawa wanasema serikali ya kijiji cha Ugwachanya imekuwa ikipokea michango ya fedha za wadau ambazo mpaka sasa hazijulikani zilipo.
Kazi tulizooni zimeenda wapi? Tunaomba tuambie pesa ziko wapi? Haya, na katika ndani ya maendeleo tuambie tunataka, kuna wadau walijitokeza watengeneze shule ya sekondari. Hatuoni chochote kinachoendelea mpaka hapa.
Kwa upande wake, mshukiwa wa tuhuma hizo ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ugwachanya, Titus Ubamba, anakana tuhuma zinazomkabili na kudai kuwa mpango wa kumwondoa madarakani ni hasira na mwendelezo wa makundi ya uchaguzi uliopita.
Lakini lile ninaamini kwamba pengine lilikuwa ni kundi la watu wachache waliopandikiza sumu sasa kwa wananchi wengine walio wengi, japo hawakuwa wote. Wengine walikuwa wanapingana na ile mwenyekiti hatukutaki kwenye mkutano. Wengine walikuwa wanasupport kwamba hapana, mwenyekiti apate muda wa kujieleza kwa nyie mnaosema hamtaki, hamtaki kwa ajili ya nini? Sikupata nafasi kabisa, yalikuwa ni mayowe, mwenyekiti aondoke kwenye kiti, hapa akalie mtu mwingine, sisi tunamtaka Zolango Mbwelwa ndio akalie hiki kiti, na huyo bwana Zolango anayemtaja wananchi ni mwenzetu kutoka chama kingine.